Wakasema hapana, sisi bado tunamsubiri yule mtoto akue, apewe mamlaka yake kutoka kwa baba yake Mnyigumba. Kwa bila wale wazee kama tunavyofanya hivi sasa, manake hata Mkwawa mwenyewe angepinduliwa na Mwambambe Mwalunyungu, kwa sababu ilikuwa mapinduzi ya namna hii. Sasa tusiposimama imara tutadharaulika mno, na kwa bahati mbaya sana Chifu Mkwawa ni jina kubwa, nafikiri ni jina kubwa unapozungumzia machifu wa Tanganyika, nafikiri yupo kwenye kiwango cha juu kabisa. Nafikiri hata nchi za Ulaya zinajua kabisa unapozungumzia machifu au huwezi kumweka pembeni Chifu Mkwawa. Sasa tusifike huko, kila mmoja akawa anazungumza ya kwake, tufuate utaratibu. Niwaombe pia watu wenzangu wa media, wa vyombo vya habari, tunapotafuta habari za Wahehe tufate taratibu, twende kwenye familia husika. Kama hawezi atakwambia watafute wazee fulani lakini sio unanifuata tu mimi unakuja kuzungumza na nakuja kukupa taarifa za familia alafu naipeleka moja kwa moja bila kuifanyizia kazi. Hili jambo nafikiri si jambo jema, kwa sababu ukiona ile clip nimeona wamebandika kabisa kwamba Gerald Malangalila chifu wa Wahehe. Kwa kweli hiki kitu naomba mimi binafsi kimenikera mno na ni udhalilishaji wa hali ya juu mno. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuiomba pia serikali, hasa serikali ya mkoa, kuanzia sasa chifu tunaye chifu huyu Adamu wa pili, hakuna mtu mwingine, tunaye chifu Adamu wa pili. Nafikiri sasa ameshafika miaka 18, anatakiwa kuanza kutekeleza majukumu yake kwa kusaidiwa na wazee. Kwa hiyo niombe serikali itambue kwamba tuna chifu mmoja tu, si vinginevyo. Asante sana.
Mwenzetu ameonekana kwamba viongozi wa mkoa huu wengi ni wageni. Sasa yawezekana kwamba kuna kipindi alijitambulisha kwa wageni na sisi tukabweteka tukanyamaza. Hii ndiyo picha ambayo niliyo nayo. Sasa nadhani ni nafasi yetu sisi wazee wa kimila tuwatamkie wa viongozi ambao ni wageni wasiofahamu. Itakuwa ni jambo zuri tu tuwajulishe, kwa sababu hata ungemuuliza leo mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa kwamba ni nani aliyekuambia huyu ndio chifu wa Wahehe, kidogo mkuu wa mkoa yule aliyeondoka, yule mama ndio nilikuwa namuona wakifanya introduction ya utambulisho, alikuwa anasema semaga nani kwa niaba alikuwa anakanusha akisema chifu wa Wahehe, anasema hapana, kaimu chifu bado mdogo. Ndio alikuwa kwa hiyo yule naona alikuwa amefahamu, lakini sidhani kama tuna uhakika vizuri viongozi hawa tulio nao sasa wameshatambulishwa rasmi, na wenye jukumu la kutambulisha ni sisi wazee wa mila. Kwa hiyo inawezekana kwamba sisi tulibweteka katika kufanya utambulisho, mwenzetu akachukua nafasi akapenya, kutokana na kutojua kwa wale wageni, basi akachukua moja kwa moja. Na kama alivyosema mwingine kwamba kama ni waandishi wa habari press ndio waliokosea, nadhani barua hiyo inawakosoa.